Cheke na tukibisha tunatisha na tukitisha tunarusha vijana tunawapa mutisha na si ndo twawakilisha, mukitupa twashika na tukishika twatupa na tukitupa ni kutoka Kenya hadi Arusha. Tuna
Yo guys, kama kawa kama dawa, the first informative online TV show manzi, na hapa hivi tutakupeleka na mtara mtara ya Gulf, tutakupeleka na vibes za Gulf manzi, and this is where people do express their day to day life activities manzi, through sports, music, acting manzi and lifestyle, na pia we have music manzi. Na leo niko na jamaa fulani hapa amazing manzi, nimemtembelea huyu jamaa manzi, nimemtafuta pia anafanya kazi fit pale hivyo online manzi. Jina yake anatuambia yeye ni nani, kwa maana nilimwona nikasema that huyu jamaa ako wapi, ako Doha, ako Gulf area gani? Na manzi nilipata kumbe ako area yangu pamoja, na kama kawaida niko na msem deadly, lazima niwaletee kwa kamera manzi muweze kumuona awatumbuize, kwa maana this is whereby people wanatumbua wanakuwa entertain pia, si ndio? Na guys, sitapoteza time yenu, let me take you guys to this guy, one amazing amazing. I'll call him my brother first before he told us his name. Niaje ndugu yangu,
Poa sana bro.
uko vipi?
Mi nashukuru Mungu niko salama.
Uko shwari kabisa?
Niko shwari kabisa.
Nikisikia Kiswahili yako kwanza, utuambie jina lako nani ndugu yangu?
Mi wananitambua kama Riot DC na sana area unaweza nipata kutoka Mombasa hadi hapa Gulf. Nashukuru Mungu mpaka saizi yani.
Amazing, amazing, amazing. Umesema pale Mombasa. Sasa kusema Mombasa, msema Mombasa area gani ndugu yangu?
Mombasa, Magongo, Spaki, Pandia. Liko.
Amazing, amazing. Anyway bro, hapa hivi lazima tukuwe na segment yetu ya shout out manze. Nataka upigie shout out na utumie boss wako pale hivyo ma big up manze, pale Magongo pale hivyo na area yako ya Likoni pale hivyo. Waambie manze big shout out kwa to them.
Yeah. Kweli nimekosa ewe Mola nisamee. Najua mtaelewa hii sauti wanangu. Kweli nimekosa ewe Mola nisamee. Nipe nguvu na mawazo yani daily nipambane. Nikishuka nipandishe, nikianguka niokote. Mbaya asinifike, baya lake limrudie. Yeah, shout out to General Disong, shout out to all Stubborn Music, wanangu wa Bamburi, wanangu wa Spaki, wanangu wa Magongo kina Rashi. Oya, shout out yani, big up sana guys. I still got the energy guys.
Amazing, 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 amazing brother. Bro, first of all, pale hivyo Bamburi, kwanza tukianza pale Bamburi. What were you doing before? Umesema wewe ni musician. What were you doing before? Because unaona unaimba pia, kuna sauti nzuri na pia vibes pia imekubali pia, na pia umesema mchizi wako, pia mama mchizi pale Mombasa ni mamchizi, si ndio? Mabeste mamchizi, si ndio? Anyway bro, what were you doing before pale hivyo mtaani?
Kwanza Bamburi nilikuwa nafanya kwa studio fulani inajiita Stubborn Music. Nilikuwa nafanya gengeton music. Ndio niliona ni njia gani nifanye ili mradi niweze kuleta, niweze kuonyesha jamii yangu kwamba kweli tuna uwezo pia sisi ya kufanya ukiamua. Sasa nikasema acha nifanye gengeton, sababu Nairobi wanafanya gengeton, yani hiyo wakati gengeton ilikuwa ina hit sana.
Ukiongelea wakati genge ilikuwa inaita sana, ni mwaka gani? Kwa masaa hapa sasa uko diaspora, hapa uko Qatar, uko Gulf, si ndio? So ukisema that hiyo wakati ni time gani?
Hiyo wakati ilikuwa ni 2021, gengeton ilikuwa ina hit sana sana, zama za kina X-Ray, kina Magix Enga. Sasa wakiangusha tu Mombasa, yani zina spread. Ndio sasa nikaona bana, acha nifanye gengeton tuone wenye kutakuwa.
Sasa huyu ulikuwa unafanya gengeton, sasa unafanya sasa nini gani?
Saizi gengeton nimesimamisha mchezo wa gengeton. Saizi ninafanya afro
What motivates you kwa from gengeton to Afro kwanza?
because afro ndio kitu yani kwa damu yangu. Ya, kama msanii mie si mood yenye nitakayoingia nao kwa studio ndo naenda nayo. Na mimi lengo langu katika hii industry ya Kenya ni niweze kupeperusha bendera ya Kenya yani.
Amazing, amazing, amazing.
Tuweke katika sababu saizi ukiangalia katika the top 10 wasanii wakubwa wenye wana influence ulimwengu utapata ni Uganda, Nigeria, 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 Nigeria. TZ iko namba 4 saizi.
And then Kenya hapo chini.
Kenya haiko. Kenya haiko kabisa mazee bro. Na hiyo ndio kitu yani inani hurt sana because why? Katika ulimwengu yani katika Africa ile list from 1 to 10 Kenya hakuna.
Amazing.
So I believe that kwa uwezo wa Mungu sasa bado haijaandikwa, lakini yani deep down niko na imani kwamba itaandikwa mbeleni.
Amazing, amazing. Inshallah kila kitu kitakuwa best ndugu yangu. Nakutakia all the best kwa muziki yako, maana unafanya kazi fiti na one day one time itajipa, lazima ijipe inshallah. Na pia isipojipa kuna other way ya kujipa, si ndio? Anyway bro, tukiangalia bro, when did you come here Gulf kwanza?
Gulf right now kuna 8 months, yeah, and exactly.
Na you're still going strong. Your dreams from here Gulf, by the time urudi nyumbani unataka muziki wako ikuwe wapi?
My dream is at least exactly nikuwe na label yangu.
Amazing, amazing. I wish you all the best man. Kuna dream moja amazing. First of all, kupeperusha bendera ya Kenya first of all, vile inakuuma hivyo na feel that wewe kweli ni mzalendo kweli Mkenya kwa sababu sasa nataka tupeperushe bendera ya Kenya. Ya pili ni kwa na label yako, najua itakuwa all the best in your career, si ndio? Anyway bro, hapa hivi Gulf umemeet wasanii kadhaa. Hapa umekuwa na mambo za collab, mpatana na hao, umefanya kitu ama bado? Hebu niambie tusikie.
Kwa sasa Gulf kuna mjamaa mmoja namsikia na anaitwa Tolman. Yeah, ndio, so like huyo msee ndio at least I'm working towards him kucheki nini. Then kuna boy fulani guitarist hivi, yani dogo akipiga, yani we mwenyewe wasikiazi kwamba yes.
Aha, na Chura.
Chura, yeah.
Chura, amazing, amazing. Huyu jamani mdeadly pia.
Chura ni mdeadly, tumekaa na yeye, tunabonga na yeye hadi tunaongeaga na yeye, so like is like mazee Riot, mazee changamoto. So welwa Gulf, that's why by the reason mimi nikatunga wimbo wangu wa No Pain ni juu ya yani ukisikiza No Pain, Chura man ananiambia mazee, kama kuna ngoma enye hata in future, yani kama No Pain haita hit sasa Riot, ha? Basi hii No Pain itafika wakati ita hit.
Tutakuja hapa kwa No Pain, tukimalizia pale hivyo hii mwisho, tutakuja hapa kwa No Pain, tuongelee ngoma yako No Pain, si ndio? Anyway bro, yeah, Tolman kama utampata, najua Tolman atapata hii. Tolman manzi, Riot is here, give Tolman award manzi, mwambie vipi?
Yo, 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 Tolman, Riot DC here, na kusaka bro, at least tufanye big issues mazee, tuweze kusukuma mziki ya Kenya into another level mazee. And na, sio Tolman pekee, hata pia kuna wasanii wengine enye yeah, kuna Hero Boy, yeah, kuna kina Hilda, yani wasanii wote enye tuko huku hadi wa huko home Kenya, yani tufanyeni guys bendera yetu tuweze kushawishi, sio daily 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 tunasikiliza ngoma za nje.
Hero Boy.
At least sisi zetu tuipeleke mbele, tuiweke kwenye ulimwengu, yani tuweke katika top 10s.
Amazing, amazing. Yeah, that's good. Anyway bro, sahi umocha pale mtu pale hivyo area yako ya Magongo anafanya art, ameanza usanii. Unaweza mwambia kwanza nini kwanza before tuendelee? Maybe ameona ngoma zako, so maybe uko pale kwa TV mtoto mdogo ameanza come up ama upcoming msanii. Aya, one day pia anataka kujiona pale, ungependa kumwambia nini mtu kama huyo ana come up?
Mi ningemwambia kwamba aeke Mungu mbele na asi give up mazee. Challenges ziko ili kutufanya sisi strong, ushaona? Yani aeke Mungu mbele tu, weka Mungu mbele na believe in every step, go step by step, step by step, step by step. Hivyo ndo hadi leo mazee najiona leo niko kwenye bonga, bonga.
Bonga na Mursil mwenyewe hapa hivi, the first informative online TV show manzi. Na hapa hivi ndio tunakupeleka na vibes za Gulf manzi, si ndio? Anyway bro, kuna hapa kwa swali ndio kuuliza. So sasa uko na macollabs zina come maybe soon, right? Hapa hivi umetembelea ma area, mangoma unataka kutoa ma video kwa ama hauna hiyo idea ni ma video?
Video saizi kunayo video inakuja kubwa sana yani. Ya sijui kama wamjua Kata Tuone Mwana Ilala.
Mwana Ilala katatu one ndani ndani no miondoko.
Danding, danding, no position.
Ni jamaa wangu sana amazing manzi. Big shout out to ndani ndani katatu one.
Danding, danding, no position, Kata Tuone. Ah, saluti yoya, saluti, bonge la saluti, Kata Tuone.
Salute manze. Kwa hivyo ngoma na yeye inakuja.
Yeah.
How soon is this?
Probably hatuweza pata sahi yani tumeachilia anytime.
Aha. Ah, kwa hivyo ni jikoni already shaiva.
Management, yeah, management Yeah, ni Liza Classic tu wenye na so, wajua mimi yani kama kuna mtu ananisupport sana yani mwenye hata tuna chat na yeye anytime, yani nikimwambia mazee bro niko hivi niko hivi, Liza Classic from WCB Wasafi. Liza mazee, thanks sana bro, yani for believing in me, yani thanks a lot bro. Enye yeye ndo namngojea tu anikanipe hiyo ngoma Kataa Tuone basi right away.
Big shout out to Liza manze. Liza manze, popote ulipo, hawa wasanii wa Qatar manze, nimesikia sana wanataja jina yako manze. Ule jamaa WCB manze, hao jamaa wanataja jina yako manze sana manze. The way we are chatting with them in an easy way, friendly way, and we are so your price manze is so amazing. Na pia kama wewe ni msanii uko pale hivyo, you can just check up Liza manze. Na pia kuna pia wengine pia bado wanafanya hizo shughuli, just reach out to me manze na tukupeleke na mtara mtara, si ndio? Anyway bro, first of all hapo kusema about hii ngoma yenyewe umetoka Kata Tuone, unataka kutuambia jina yake ama hiyo ilitoka kwa ngoma? Hawezi disclose sahi. Lazima mkiwa wawili, si ndio? Yeah.
Tuone Kataa Tuone, ngoma yenyewe yaitwa Kataa Tuone.
Oh, Kata Tuone.
Eh,
Kama uko hapo hivyo unajua ngoma Kata Tuone, usijaribu kutoa ngoma Kata Tuone.
ndio.
Kuna nyingine inakuja on the way, si ndio?
Ndio.
Yeah. Anyway, bro, talking about your art hapa hivi Gulf. Challenge gani mostly for 8 months umepitia upande ya usanii?
Challenges nimepitia ni pande ya event saizi juu unajua connection penye yani ukiingia mahali mgeni unafaa kwanza connection, connection everything. So pande ya events kuhost, alafu pande ya kazi, yani hizo vitu mbili, in fact event cause mpaka saizi, but I believe yani hii ngoma ya Kataa Tuone once tukiachilia kuna modi guy, yani once tukiachilia, yani nani ajui Kataa Tuone for real? Hata nikiuliza nani ajui Kataa Tuone, ha?
Aha, hakuna kweli kabisa.
Sema tuweka show, ha? Kataa Tuone show. Kuna hii ya Harmonize inakuja, majaliwa kama lakini ya Harmonize don't miss, waelewa? Ya Harmonize yani kosa uchekwe.
You don't miss. Amazing, amazing, amazing. Kata Tuone haraka kwa hiyo time.
Yeah, I think atakuwa ashaingia because saizi
Inshallah safari ijulikane, lakini inshallah tuombe Mwenyezi Mungu afike salama. Na pia umesema mambo ya organizing events, ndio event pale tuko na wase kama usha meet Max Events, umesikia Frederick Prezo pia, Fredrick Prezo pia is a event organizer.
Max Event, nimeisikia, yeah. Nimeisikia.
Na pia kuna pia Luvi, Madam Luvi pale hivyo pia umesikia. Usijali, songa uko na mimi hapa hivi, uta meet these guys, na kama ngoma yako ni kali na wanafanya kitu amazing, they love something amazing from Kenyans, they do love supporting Kenyans, so I'm gonna take you to those guys manze, inshallah waonyeshe kitu tuko nayo na hizo my events wa kuorganize, si ndio? Because hapa hivi kuna events hapa hivi wanga Thursday, Friday, Saturday pale hivyo hauwezi kosa pesa kupiga event, si ndio? Na pia wakina Hero Boy pia pale walipo pale hivyo mtashikana shikana nao pale mpige kitu amazing kama Kenyans, si ndio? Amazing, amazing, amazing. Anyway bro, tukimalizia malizia hapo umesema ngoma yako ya No Pain.
No Pain.
How comes No Pain? Why yes pain? Or why just yeah, why no pain?
No Pain ni ngoma yenye inakwambia ni don't give up yani. Yani never give up yani. Yani kukata tamaa usikate kabisa yani. Kabla ukate tamaa jiulize wewe mwenyewe why you started it ndio ukate tamaa.
Amazing, amazing, amazing. Yeah. Anyway, what the best thing with you? What the best thing for you hapa Gulf? Unali kuna tu kitu that hii nchi imenipendeza sana na pia anafurahi kuwa hapa hivi. Ni nini?
Pesa.
Money.
He, kuna pesa bro.
Environment yake.
Environment clean, good.
2022 2022 tunaelekea World Cup. Tuambie kidogo kama utakuwa ama unatarajia nini?
2022 mimi natarajia pia yenyewe at least pia bendera yetu ya Kenya bwana iwakilishe, tuseme tumeshika World Cup.
Tumeshika World Cup, si ndio? Inshallah one day one time itafika, si ndio? Bro, kwa social media handle yako mtu anataka kujua huyu jamaa jina yake nani, ni mfollow hata nimtafute, nimtext, tufanye nayo shughuli ama hata nione kuone muziki zake. Tuachie hapo link zako.
Yeah. Mi utanipata kama Riot DC, Instagram official Riot DC,
Riot RI.
RIOT_DC. Instagram Riot DC, Twitter Riot DC, TikTok Riot DC, ngoma zangu all digital platforms unapata kwa jina Riot DC.
Amazing. Amazing, amazing, amazing.
Exact.
Riot DC, mimi hapa ukutoa ngoma ama utakupush kitu, wewe niite tu manzeni. Ambaye Mursil aje kama tupige kitu fulani hapa hivi, nimetoa ngoma, nataka Wakenya hivi wafikie pale hivyo, wapeleke na rada, si ndio? Na pia ukimeet pia wase pia, I just wish you the best kwa your journey of music. Preparation hiyo bendera ya Kenya, hiyo ya bendera ya Kenya. Manzina, I just wish you all the best manzina, my events na tutamit a lot of events, si ndio? Wadeka mwisho tukumaliza malizia kule.
Tukimalizia ningependa tuwa shout out kwa mtu mmoja yani hatari sana, Modigae. Shout out kwako bro. Yeah, shout out kwako pia wewe mazee bro. God bless tu. Yeah.
Mudigai, ya nakumbuka Mudigai. Mudigai bwana namkumbuka. I think nita na interview soon. Alafu na tuna vitakuwa, si ndio? Mudigai huyu ni msanii ule, si ndio?
Yeah, aye, Modigae ni msanii mwingine yani mimi mwenyewe namkubali yani.
Kwa hivyo kwa hii segment yetu huyu jamaa ametaja Mudigai na Tolman. So I have to go look Tolman and I have to go to look Mudigai wakuje kwa event, si ndio? Kwa show.
Tafadhali nakata tuone.
Kata tuone. Kata tuone nilikuwa na yeye event ya last, nilikuwa na event ya last tukafanya na show akienda nyumbani. So nataka kuja pia nyumbani atuambie vipi nyumbani kwaje na hiyo ngoma yenu tutapatana naye atuambie, si ndio?
Haina noma. Haina noma.
Big shout out mtu wangu manzi, na guys, make sure subscribe kwa Riot DC channel manzi. Let's give this guy support. Support yenyu ndio the most important thing kwa our wasanii wa Gulf. Kwa maana sasa wamefika hapa hawana support, lakini sasa nyinyi kwa maana equipment ziko, sino kamera ziko, nini ziko, pesa iko ya kurecord nini, only support manzi. Go subscribe, like and share nini manzi, watu waweze kupata nini.
Yeah, hit after hit, hit after hit, hit after hit.
Malizia tuende.
Shaona. Ndio wananiita Riot DC aka Mnyamwezi aka mwenye misuli tinginya. Ushaona? Sisi yani tukibisha twatisha na tukitisha twarusha, vijana twawapa mutisha na si ndo twawakilisha. Mkitupa twashika na tukishika twatupa, na tukitupa ni kutoka Qatar mpaka Kenya.
Yeah man, na pia mkirusha tukitupa tunapatia ma informative hapa hivi online TV show manzi, tutakupatia ma vibes za Gulf manzi, ndio, na mkichukua mnaziswallow na mnatusambaza. Amazing guys, to the next video. Cheers. Adios muchachos.
Oh, yeah. Churu the star. Churu 254. Say, hapa nina Mursil. The first team for my division. Na kama uko Gulf diaspora, sikiza maneno.
Yeah.
Atakupeleka na rada za diaspora, atakupeleka na rada za Gulf.
Na God na vibe.
Sikiza maneno, usisahau kushare, kulike, kulike, kulike.
Yeah.
Finya yo kengele vile inafaa.
Yeah, kengele.
Let's go my boy.
Yeah. Cheke na tukibisha tunatisha na tukitisha tunarusha, vijana tunawapa mutisha na si ndo twawakilisha. Mukitupa twashika na tukishika twatupa, na tukitupa ni kutoka Kenya hadi Arusha.
Oh yeah,
Tunaringa sana juu hatuwezi achana, tunaringa sana juu tunapendana, tunaringa sana juu hatuwezi gombana, tunaringa sana yani zote twapeana. Wewe subscribe.
yeah, say hapa nina Mursil. The first team for my division. Na kama uko diaspora girl, sikiza maneno. Churu for the beat 254 my boy.